Karibuni sana wapendwa kwenye kipindi chetu cha Bible Study kinacholeta kwenu na kanisa la Umoja Church lililopo pale Dallas, Texas. Kipindi chetu kinakuwa hewani kila siku ya Alhamisi saa 1 jioni hadi saa 2 saa za Dallas, Texas, kasoro Alhamisi moja ya mwisho wa mwezi ambapo tunakuwa na kile kipindi maarufu sana cha maswali na majibu. Kinakuwa hewani kwa muda wa saa 1:30 kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 2:30 usiku. Basi kwa niaba ya dawati zima la Umoja Bible Study napenda kuwakaribisha wote katika kipindi chetu siku ya leo. Kipindi chetu cha leo kitaongozwa na Mchungaji Absalom Nasuwa, kiongozi wa makanisa yetu ya Umoja Church, na somo la siku ya leo litasema Mkristo na Biblia. Basi bila kupoteza muda, ningependa nimkaribishe Brother Jerry ambaye tayari ameonekana hewani aweze kutupa maelekezo ya kipindi chetu kwa siku ya leo, na vile vile aweze kumkaribisha mtumishi anayetuongoza katika somo la leo. Karibu sana Brother Jerry, ubarikiwe.
Amen, amen, amen. Asante sana Brother Jimmy Msemo kwa kutufungulia kipindi kwa siku ya leo. Niwashukuru na kuwakaribisha tena katika kipindi chenu hiki cha Bible Study, kipindi kinachojia kwenu kwa hisani ya makanisa ya Umoja kwa lugha ya Kiswahili popote pale ulipo. Kama kumbukumbu zako ziko vizuri, utakumbuka kwamba ulitegemea kusikia kipindi kinaendelea sehemu ya pili siku ya leo, kilichoanza wiki jana cha Tambua na Kumwomba Mungu katika vyeo vyako vya kiroho. Mtumishi wa Mungu tulikuwa naye last week ni mchungaji Lawrence Nyibenda, na kama unakumbuka vizuri, mchungaji Nyibenda alikuwa anazungumza nasi kutoka Nairobi, Kenya wiki jana. Wiki ya leo anaendelea na ziara yake, yupo Israel, wanajiandaa kwenda kupanda Mount Sinai. Kuna tatizo kidogo la kimtandao kule, kwa hivyo akametutaarifu mapema kabisa na tukaweza kupata mwingine ambaye tulikuwa tumemwandaa kwa kipindi cha leo, na kwa bahati nzuri basi tulipata baraka zote za kuendelea kuwa naye mtumishi wa Mungu Mchungaji Absalom Nasuwa, mchungaji kiongozi wa makanisa yetu ya Umoja, na somo ambalo atakufundisha siku ya leo. Again, kama ni mwana mmoja utakuwa umepata kipande kidogo sana Jumapili iliyopita, Mkristo na Kitabu. Mkristo na Kitabu ndio title yetu kwa siku ya leo. Lakini kabla hajaingia, kumbuka basi kwa hivi sasa line yako katika mute, utapata nafasi ya kuingia baadaye dakika kama 40 zijazo kuuliza maswali na kuchangia. Lakini tunategemea kwamba utakuwa shemasi kukaribisha wengine watatu popote pale walipo duniani, ukiwataarifu kwamba kipindi chako cha Bible Study kwa lugha ya Kiswahili Kanisa la Umoja kiko hewani. Mkristo na Kitabu, hii ndio title yetu, na nimkaribishe mtumishi wa Mungu Mchungaji Absalom Nasuwa. Karibu mchungaji.
Amen. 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 Ni mshukuru sana sana Mungu kwa wema na uaminifu, kwa neema aliyotupa tena ya kuweza kujifunza neno la Mungu. Tuombe. Baba na Mungu wa rehema, katika jina la Yesu, kwa unyenyekevu mkubwa tunakuja mbele ya kiti chako cha rehema ili kujifunza kutoka kwako. Baba, tunaomba uzungumze na sisi kwa dakika 40 katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Basi kama ambavyo tumekwisha dokezwa hapo, Mungu ametupa neema ya kuwa pamoja siku ya leo, na somo ambalo nitakwenda kulifundisha ni somo ambalo kama tulivyokwisha dokezwa nililizungumza kanisani Jumapili, lakini niliweza kulipitia pia siku ya Jumanne kama sikosei. Kwa hiyo nitakuja leo na pengine tunaweza tukapata maswali mawili matatu, au tukapata watu ambao wanaweza wakachangia pia katika eneo hili. Itakuwa ni jambo zuri. Na mambo yote haya nimeyaweka ili kukuandaa wewe ambaye ni mwanafunzi kwa ajili ya kuanza masomo yetu ya chuo, ambayo kesho tutakuwa na ibada yetu rasmi ya kufungua chuo chetu. Kwa hiyo ni kipindi muhimu sana. Mtumishi mmoja wa Mungu ambaye alipata kuwa rais wa Marekani miaka nyuma, ambaye anaitwa Theodore Roosevelt, aliwahi kusema maneno haya: uelewa mzuri wa Biblia, uelewa mzuri wa Biblia ni bora kuliko elimu ya chuo. Uelewa mzuri wa Biblia ni bora kuliko elimu ya chuo. Maana yake ukiwa na uelewa mzuri wa Biblia, weza kwa kukaa kanisani unafundishwa na lile neno unaliingiza kwenye vitendo, weza unakaa karibu na watumishi wa Mungu alafu unajifunza kutoka kwao, alafu lile neno unaliingiza kwenye vitendo, basi wanasema ni bora kuliko elimu ya chuo. Alisema tena maneno mengine, akasema Biblia ni msingi au foundation wa elimu yote na maendeleo. Alisema Biblia ni msingi au foundation wa elimu yote na maendeleo. Maana yake kwenye Biblia kuna hazina kubwa sana, hazina ambayo ukiweza kuikamata basi utafanikiwa, shetani apende au asipende. Lakini koti ya tatu ambayo nitaigusia, ambayo pia aliwahi kuisema, anasema elimu kubwa kuliko zote ni uelewa wa mambo ya Mungu. Elimu kubwa kuliko zote ni ule uelewa ambao unao kuhusiana na mambo ya Mungu. Elimu kubwa kuliko zote ni uelewa wa mambo ya Mungu. Mtumishi wa Mungu Luka anatuambia hivi katika Luka 1 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Luka 1:1 mpaka 4. Luka anasema hivi: kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama walivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Nimeona vema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Theofilo mtukufu, upate kujua hakika ya mambo yale yaliyofundishwa. Injili ya Luka, wapendwa, takapokuja kuingia kwenye chuo mtajifunza haya mambo. Injili ya Luka inasemekana kwamba ni injili bora kuliko injili zote. Injili ya Luka inasemekana ya kwamba ni injili bora kuliko injili zote kiuandishi. Na inaaminika ni injili bora. Na kinachofanya injili ya Luka ionekane bora ni kwamba Luka kabla hajaanza kufanya jambo la uandishi alifanya kazi ya utafiti. Kabla hajaingia na kuanza kuandika, inasemekana hivi hivi ndio watu wanasema, watu wote wanajua, wewe peke yako ndio ujua ya mambo. Alikwenda akafanya utafiti wa kina kabisa kutoka kwenye sosi mbalimbali. Baadhi ya watu waliokuwa wamekaa na Yesu nyakati hizo akawahoji, akaongea na watu wa kila namna, na hata baadhi ya mitume yamkini aliwahoji. Lakini ya Luka mwenyewe hakuwahi kukaa na Yesu, Lakini alifanya utafiti kwa watu waliokaa na Yesu, waliosikia habari za Yesu. Alipofanya utafiti, anamwandikia Teofilo. Watafiti wa maandiko wanatuambia Teofilo yamkini alikuwa ni mtu mmoja mkubwa, labda kiongozi wa eneo fulani wa kisheria. Akamwandikia Teofilo, anamthibitishia yale yaliyoandikwa, lakini yeye atanifanya utafiti wangu binafsi. Huwezi ukaenda kwenye level ya juu, aidha kwenye organization au kwenye jambo lolote la juu huko, alafu ukawa unazungumza vitu ambavyo haujavifanyia utafiti inavyotakiwa. Na ndio maana kwa watu ambao wamesoma kwenye vyuo mbalimbali wanajua ya kwamba hata unapoandika kitu unaandika hiki kitu ni nani amekizungumza. Kama unarefaa kitabu fulani, unasema ni fulani amekizungumza. Kwa hiyo kama kuna makosa, basi yale makosa ni fulani aliyozungumza. Unamkoti yule mtu ambaye amezungumza lile jambo. Na hata unapokuwa kwenye panel mbalimbali, unapoongea, unaongea una data, unaongea ukiwa na data, umeshafanya ka research ka aina fulani, alafu kale ka research kana kusaidia wewe sasa kuongea. Unasema jamani, kutokana na hiki na hiki jambo hili ndio linaonekana liko hivi, lakini umelifanyia aina ya research. Sasa unapokuja kufanya research zaidi kwenye mambo ya Mungu, unapojifunza zaidi mambo ya Mungu, maana yake unamjua Mungu zaidi. Na ukimjua Mungu zaidi, utajua nini anataka, nini hataki, wakati gani yuko tayari kujibu, wakati gani yuko tayari kujibu. Utamjua Mungu in and out, kwa sababu umemjua, umelisoma neno lake, ukajua nini anataka Mungu, nini hataki Mungu. Sasa mambo ya Mungu sio mambo yaliyofichika, ni mambo ambayo yako wazi, na Mungu ameyaweka kwa ajili yetu. Hajaweka haya mambo ili sisi tusiyajue. Mungu ameweka haya mambo ili sisi tuyajue. Kwa hiyo hakuna hata kitu kimoja kwenye Biblia ambacho kiliandikwa kwa makusudi ya kwamba mtu fulani akisoma asielewe. Hakuna kilichoandikwa kwa kificho, lakini kinahitaji uwe na time ya kumsikiliza Roho Mtakatifu na uwe na time ya kusoma, kitu ambacho watu wengi huwa hawakipendi, lakini kinahitaji time. Ukisoma Matendo ya Mitume 17, Matendo ya Mitume 17 mstari wa 10 mpaka wa 12, tunaona kitu kingine hapo. Nasema, mara hao ndugu wakawapeleka Paulo na Sila usiku hata Beroya, nao walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi. Watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walipokea lile neno kwa uelewa wa moyo, wakayachunguza maandiko kila siku, waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Basi watu wengi miongoni mwao wakaamini, na wanawake wa Kiyunani wenye cheo na wanaume sio wachache. Sasa ukisoma mlango wa 17 kuanzia mstari wa kwanza huko nyuma, utaona Paulo alikuwa anahubiri kwenye mji wa Thesalonike, na kule Thesalonike hawakulielewa lile neno, wakaamua kuwashambulia Paulo na wenzake. Paulo akatoroshwa akakimbilia Beroya. Alipofika Beroya akaanza kulihubiri neno la Mungu Katikati ya watu wa Beroya. Sasa Biblia nasema hawa watu wa Beroya walikuwa waungwana kuliko Wathesalonike, kwa sababu hawa walipolisikia neno hawakukubali wala hawakukataa, wakasema tupe muda. Wakaenda sasa wakayachunguza maandiko kila siku ili kuona kile kitu ambacho Paulo alikuwa anakihubiri kilikuwa ni kweli au kilikuwa si kweli. Wakamwambia Paulo, hatukubali wala hatukatai, kwa lugha nyepesi, lakini tunakwenda kuyachunguza maandiko. Wakakaa sasa watu wa Beroya wakaanza kuyachunguza. Mwenzetu pale ulielewaje? Pale nilielewa hivi, lakini maandiko yanasema hivi. Nunua vitabu vyao pale, wanamchambua Paulo na mafundisho yake. Kwa hiyo walitumia muda. Nataka uelewe pointi. Hawa jamaa walitumia muda. Ukitaka kujifunza mambo yoyote, yawe ni ya dunia, yawe ni ya Mungu, unahitaji muda. Na ya Mungu unahitaji muda zaidi kuliko hata ya dunia. Kwa sababu ya Mungu unajifunza habari ya Mungu mwenyewe, Mungu ambaye yupo anaishi, ambaye anakuona unavyosoma pale. Za dunia unaweza hata ukaibia kwa mtu, unasoma huko unaibia na ukaandika na mwalimu akakupa tiki, lakini sio kwenye mambo ya Mungu. Hawa jamaa wakatumia muda. Huwezi ukajitenga na muda ukitaka kujua habari za Mungu, lazima uwe na muda. Lakini pia walikuwa wanajadili pale, kwa ina maana walikuwa na vitabu mbalimbali pale ambavyo wanatumia. Huwezi ukataka kujua habari za Mungu alafu ukawa ni mzito wa kununua materials zinazohusiana na Mungu. Huwezi. Ndio maana unaona kuna maduka mengi ya vitabu vya kiroho. Hizo zote ni resources mbalimbali za kutusaidia kumjua Mungu zaidi. Sasa hawa jamaa walikuwa na muda na walitumia pesa kununua vitabu, wanaanza kuchunguza haya maandiko kama ndivyo yalivyo. Biblia inatuambia watu hawa walikuwa waungwana kuliko wale watu wa Thesalonike, kwa sababu walichukua muda wao kusoma maandiko na kuyachunguza na kuyaona ndivyo yalivyo. Wapendwa, watu wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa. Biblia inasema hivyo. Na maarifa ni kujua neno la Mungu. Ndio unaona sasa watu wanakuwa rahisi, wanakwenda huku wanakula majani, wanakuwa rahisi, wanakwenda huku wanaambiwa wewe uko hivi kwa sababu wazazi wako wamekuloga, wazazi waliokusomesha shule kwa shida sana, wanageuka wanakuwa maadui zako. Unakwenda huku unasikia marafiki zako ndio wanakufanyia kitu kibaya. Kila lugha unaambiwa na wewe unaikubali, unaipokea, kwa sababu huna uwezo wa kuyasoma maandiko na ukaweza kutambua kipi ni sawa, kipi si sawa. Kwa hiyo kila kinapokuja wewe unafungua tu masikio, unafungua macho, unapokea. Hauna kitu ambacho kinaweza kikajibu baki, kama Yesu alivyokuwa anashambuliana na shetani kwenye Injili ya Mathayo mlango wa 4. Shetani anakuja na neno, anasema imeandikwa, utageuza mawe yawe mkate ule. Anakwambia mtu ataishi kwa mkate peke yake, ataishi kwa neno, kwa kila neno kutoka kwenye kinywa cha Mungu. Shetani anakwenda anageuka, anasema imeandikwa, utajirusha kutoka huku juu mpaka chini, malaika watakubeba. Yesu analijua neno naye anakwenda, imeandikwa usijaribu Bwana Mungu wako. Anapelekwa mahali, anaambiwa wewe sasa utajirusha kutoka huko chini, malaika watakukamata huko chini, watakudaka. Na yeye Yesu anakwenda pale pale, anajibu kwa sababu anajua Neno. Hakuweza kubabaishwa na shetani. Analijua neno. Na kwa sababu analijua neno, shetani alipata wakati mgumu sana kwa Yesu. Hakuweza kumwingia. Ni kwa sababu alijua neno. Na neno huwezi ukalijua mpendwa, basi kwa kutembea tu huku barabarani, alafu ndo ukalijua neno la Mungu na ndo ukalifanyia kazi huku unatembea. Haiwezekani. Lazima uinvest time, lazima uinvest pesa kwenye kununua vitabu, kununua material mbalimbali zinazohusiana na Mungu, ili uweze kumjua Mungu sana. Vinginevyo utaishi hapa duniani, utaondoka, hutamzalia Bwana matunda yoyote, kwa sababu lazima umjue Mungu. Aidha ukae karibu na mtu anajua mambo ya Mungu. Huko Marekani wanasema mentor. Nakuta kila mtu akwambia mimi na mentor wangu. Maana yake huyu anampata huyu mtu, huyu mtu anamuelekeza. Kwa hiyo unakuta huyu mtu anakwenda akitaka kufanya maamuzi fulani, ajui kama ni ya kiroho au si ya kiroho, anakwenda anasema, ndugu, kuna jambo hili unanishauri nini? Unakuwa na mentor wa kiroho, na wala usikae darasani kabisa, lakini ukashikamana na mtu ambaye ana uelewa mkubwa katika hilo eneo. Ule uelewa yule mtu akiuambukiza kwako, wewe unakuwa kama yeye, hata kama hujaenda darasani. Nikikaa na wewe nikazungumza habari labda ya Injili ya Mathayo, na mimi nimekaa nikafundishwa juu ya Injili ya Mathayo, semista nzima nimesoma hiyo Injili moja nikaielewa vizuri. Nikikaa na wewe, yani material ambayo nimefundishwa mimi nikawa na kuelezea wewe, na wewe ukawa unaandika chini, alafu ile mitihani niliyofanya mimi nikakupa wewe, ukafanya ile mitihani na ukapata, ukashinda, then wewe uko sawa na mimi. Tofauti ni kwamba mimi na cheti cha shule fulani, wewe hauna cheti, lakini wewe na mimi tuko sawa, kwa sababu ile knowledge nilionayo mimi, ile knowledge nimetransfer kwako, lakini hujaenda shuleni, haujalipa ada, lakini umekaa na mimi. Na ndivyo ambavyo tunasema lazima kabisa kabisa, ili umwelewe Mungu lazima uwe na time ya kusoma habari zake au ya kukaa na watu ambao watakufundisha habari zake. Biblia inatuambia katika Warumi, imani ina chanzo na chanzo chake inakuja kwa kulisikia neno la Mungu. Na ndio sasa tunakwenda kuanzisha chuo chetu kesho. Hicho chuo ni matunda ya kazi yetu sisi wote hapa. Sasa katika hiki chuo, utaona ile flyer tumetoa pale, tumeweka walimu ambao ni best, wana doctorate, sio walimu ambao wanajua Biblia kwa chini chini, ni doctorate. Mwalimu mmoja kama huyo akifundisha kwenye chuo semester moja, ukisoma tu historia ya kanisa, ukipata chuo kirahisi rahisi sana ambacho hakieleweki ndo utaondoka na 5,000 hapo kwa semester. Ukisoma chuo kizuri utaondoka na 7,000 kwenda mbele kwa semester moja. Hiyo darasa moja, sio madarasa mawili, darasa hilo moja tu utalisoma, ukasoma historia yote ya kanisa kuanzia kwa mitume, ukaja ukaletwa mpaka kanisa lilipo sasa hivi. Hapo zikikutoka ndogo sana ni 7,000, 5,000 au 5,000 na kitu. Lakini hapa unakuja kujifunza kwa $100 na kitu, unajifunza historia nzima ya kanisa. Petro wa pili mlango wa 3 mstari wa 15 mpaka wa 16 inasema hivi: nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyoandika kwa hekima aliyopewa, Vile vile kama katika nyaraka zake zote, pia akitoa humo habari za mambo hayo. Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo, na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa, kama vile wayapotoavyo na maandiko mengine kwa uvunjivu wao wenyewe. Sasa najua ya kwamba Paulo aliandika nyaraka zake kadha wa kadha kabla ya vitabu vingine vya Injili. Paulo aliandika baadhi ya vitabu kabla Injili haijaandikwa, Injili ya Mathayo, sijui Marko hajaandikwa. Paulo aliandika baadhi ya vitabu. Mojawapo ni kitabu cha Wagalatia. Kitabu cha Wagalatia kinaonekana kama ni kitabu cha kwanza kuandikwa katika historia ya vitabu vya Agano Jipya. Sasa Petro mtume anaelezea watu, anasema nyaraka za Paulo, hasa nyaraka za Paulo ni vigumu kuelewa, ni ngumu hizi nyaraka. Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, uende sijui wa Galatia, uende sijui hizo nyaraka za Paulo. Petro anatamka ya kwamba ni vigumu kuzielewa kwa watu wasio na elimu. Na si ndio wewe unasoma kila siku nyaraka za Paulo, na ndio ambazo na mimi nazisoma mara kwa mara. Sasa sikiliza Petro anaposema hapa, anasema hizo nyaraka ni vigumu kuzielewa kwa watu wasio na elimu. Sasa kumbuka, nimekwambia kwenye swala la elimu, ukikaa ukanisikiliza mimi, ile elimu nilionayo mimi inakwenda kwako. Ukikaa kwenye kanisa ukawa unasikiliza yale yote yanahubiriwa, yanafundishwa, maana yake ile elimu inatoka kwa yule anahubiri inakuja kwako. Ukija kwenye prayer line, ukija kwenye Bible study, yale tunaokufundisha ukiyasikia ukayaweka, basi yani ile ni elimu. Sio lazima iwe elimu ya kwenye chuo. Na ndio maana hapa mwisho wa mwaka viongozi wetu wa Bible study huwa wanatuleteaga kila siku na somo gani lilifundishwa, kila siku na somo gani lilifundishwa, na unapewa na rekodi kwamba ilikuwa hivi, rekodi yake ni hii. Maana yake kama yale masomo yote ulielewa vizuri, kama ilikuwa ni juu ya imani ukaelewa vizuri, basi unakuwa umemasa kuhusu imani. Haujakaa kwenye chuo, lakini umefundishwa na ukaweka msingi pale vizuri kwenye kufundishwa, ukaweka mawazo yako, ukaweka akili yako, ukaweka kila kitu chako pale. Kile ukiondoka nacho, ile ni elimu. Sasa elimu ile unayo. Sasa Paulo anasema ya kwamba hizi nyaraka ni ngumu sana kuelewa kwa watu wasio na elimu, na kwa sababu hiyo basi huwa wanazipotosha. Na hawa wapotoshi hizo tu, wanapotosha na mambo mengine ya Mungu kwa sababu hawayajui. Na ndio maana tunasema sasa tunatafuta kila njia ya kumfanya mtu aelewe neno la Mungu ili aweze kuwa msaada kwa watu wengine. Kila njia tunajaribu kuitumia kuanzisha chuo cha namna hii, japokuwa utaona tunazungumza chuo chuo chuo, lakini nataka kuambia sio rahisi, sio rahisi. Kuna watu hawalali pengine kwa karibu miezi minne mitano hawalali, maprofesa kila saa kuangalia kutengeneza tu huo mtaala, hiyo curriculum ya kufundisha watu is not a joke. Waliweka kambi Morogoro, mnajua pale tulionyesha, tulichukua hoteli Morogoro pale tukaweka kambi yao, wakakaa kuchunguza hizo curriculum. Dr. Jerry Mgwamba mkuu wetu wa chuo alikwenda kule kukaa na watu wengine, maprofesa wengine, kuyachunguza maandiko, kuchunguza curriculum yetu tunataka iweje. Sio kazi rahisi, lakini Lakini tukizungumza hapa inakuwa ni kitu kirahisi, jamani, kuna chuo cha kwetu kimeanzishwa hapo cha Umoja, lakini sio kazi rahisi. Kwa nini? Kwa sababu tunataka watu wetu wapate elimu ili wawe msaada kwa watu wengine. Wakilizungumza neno la Mungu wanalizungumza kwa uelewa. Wapendwa, the more unajua habari za Mungu, the more ndio utakuwa na access kubwa ya mambo ya Mungu. Mtu asikudanganye. Ukiwa unajua usahihi wa neno la Mungu, achilia mbali watu ambao wamelikariri neno tu basi, lakini wanaoelewa neno la Mungu kwa usahihi, una access kubwa na mambo ya Mungu. Huwezi ukawa na access na Mungu kama umjui, na huwezi ukamjua Mungu nje ya neno lake. Lazima iwe ni ndani ya neno lake, aidha kwa kuhubiriwa, aidha kwa kusoma wewe mwenyewe, aidha, lakini lazima ulijue neno la Mungu. The more unajua neno la Mungu, the more una access baraka zako kwa Mungu. Petro anasema nyaraka za Paulo ni ngumu kuzielewa. Lakini tuende kwa Timotheo. Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 13 mpaka 15. Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 13 mpaka 15 anasema hivi: lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Bali wewe ukae katika mambo yale uliofundishwa na kuhakikishiwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Sasa unaona hapa Paulo anamwandikia Timotheo, anamwambia ukae katika mambo yale uliofundishwa na kuhakikishiwa, kwa maana unajua akina nani ambao ulijifunza kwao. Kumbuka nimesema maneno haya. Tunapozungumzia elimu, sio lazima iwe elimu umekaa darasani, lakini umekaa na mtu kwa lengo la kujifunza. Hapa Paulo anasema Timotheo, unajua umejifunza kwa kina nani. Kuna mahali ambako Timotheo anaambiwa na Paulo, imani ulionayo ilianzia kwa bibi yako Loisi, alafu ikaja kwa mama yako Eunike, alafu Paulo anasema na imani hiyo hata wewe sasa unayo. Sasa unaona imani ya Timotheo sio kwamba alikaa kwenye chuo, lakini alifundishwa na siri ambayo ilianza kwa bibi yake, ikaja kwa mama yake, ikaja kwake. Paulo anasema imani hiyo inasadiki hata wewe unayo. Lakini alijifunza wapi? Alijifunza kutoka kwa mama yake, na mama yake alijifunza kutoka kwa bibi yake. Sasa kwa sasa tumeleta njia rahisi ya wewe kujifunza zaidi kwa watu waliobobea. Lengo kubwa ili imani yako sio tu ipande, lakini pia ili Mungu aweze kukutumia zaidi. Lakini sio pia Mungu aweze kukutumia zaidi, lakini pia na wewe uweze kumjua Mungu vizuri na uweze kuingia kwake inavyotakiwa. Wapendwa, ukimjua Mungu, mahali ambako unatumia masaa 3 kufanya jambo fulani la kimungu, utajikuta unatumia dakika 20. Unatumia masaa 3 kwa sababu hujui ni njia gani rahisi unaweza ukajipenyeza kwa Mungu. Na ndio kitu ambacho kinatupa tofauti. Tofauti ambayo mtu na mtu anakuwepo ni the way ambavyo amejifunza kwenda mbele za Mungu na anajua jinsi gani ya kupata clearance ya kwenda kwa Mungu kirahisi. Mwingine anapata wakati mgumu wa kwenda, sababu Biblia inasema tu kitu kimoja rahisi: kabla haujaomba, samehe watu makosa yao.
Wewe umeshasema mimi sisamehe mpaka nakwenda kaburini. Hata ukisema unaomba mpaka yani unakaa juu ya moto, Mungu hapo hawezi akakujibu, kwa sababu umeshaweka road block kwamba mimi sisamei mpaka nakwenda kaburini. Kwa hiyo kutokea ile time ambayo unasema sisamei mpaka nakwenda kaburini, pale ndio umefunga mlango wako wa kumsikia Mungu. Utamsikia tu kwa wengine, kwa wengine, kama ambavyo watu wote wanamsikia, wanaoamini na wasioamini, lakini kumsikia wewe mwenyewe kama Mungu anavyotaka ni labda pale unapokuja kufundishwa na unasema sasa naachia, pale ndio utaanza kumwona Mungu. Daniel 9:2, wakati apenda kumalizia, Daniel 9:2 anasema hivi: katika mwaka wa kwanza kumiliki kwake mimi Danieli, kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Asingesoma vitabu Danieli, asingejua nini ambacho Mungu alizungumza na Yeremia kuhusu miaka 70, asingejua. Lakini alisoma vitabu. Kwa hiyo utakubaliana na mimi, kuna vitu vingi sana vinavyohusiana na Mungu. Tutakapoanza kusoma mambo ya Mungu kwa kumaanisha au kusikiliza tunapohubiriwa kanisani, kwenye Bible study, kwenye prayer line, kwenye Team 7, kwenye maeneo yote, tukiweka ile nguvu ya kumsikiliza, kuna mambo ambayo hatuyajui sasa tutajua. Lakini kwa sababu umeamua kusoma au kusikiliza, kuna vitu ambavyo ulikuwa hujui utavijua. Matendo ya Mitume 22:3 inasema hivi: mimi ni mtu wa Kiyahudi, nalizaliwa Tarso, mji wa Kilikia, ila nalilelewa katika mji huu miguuni pa Gamalieli, nikafundishwa sheria ya baba zetu kwa usahihi, nikawa mtu wa jitihada kwa Mungu kama ninyi nyote mlivyo leo hivi. Paulo anasema alijifunza chini ya mtu mmoja anaitwa Gamaliel. Alikuwa ni mwalimu wa sheria, anasifika sana. Paulo anasema mimi nilijifunza mambo haya kutoka kwa Gamaliel, na kutoka hapo sasa nikafanya kazi kubwa ya kuliharibu kanisa, kwa sababu alikuwa anajua juu ya dini ya Kiyahudi, hakujua habari ya Yesu, na mtu yote alikuwa anazungumza habari ya Yesu alikuwa ni tatizo kwa Paulo. Lakini huyu mtu anaitwa Paulo alikaa na kujifunza, alikaa na kujifunza. Nataka nikwambie, mtu anayeingia kanisani na kalamu na daftari kwa ajili ya kuandika anamsikia Mungu zaidi kuliko yule ambaye ameingia bila kitu, ameingia kama anatalii. Hata malaika potezi muda pale, kwa sababu anajua huyu hapa nikiongea tu yanatoka. Lakini unapoingia na kalamu na karatasi na daftari, Roho Mtakatifu yuko pale, anajua uko serious. Na ndio maana wanakuambia wataalamu wa mambo, ukikaa na mtu katika meeting, wanajua hao watu wanaokaa katika mikutano mikubwa ya masio, anajua mtu akiwa anazungumza akakuona unaandika chini, huwa anakuwa careful kwa kila neno analozungumza, kwa sababu anajua una rekodi. Akikuona wewe uandiki, hata maneno anayoongea ataweka hata la mizaa na kila kitu huko ndani, anajua huyu jamaa haandiki chochote, hapa ni kuhesabu masaa apate pesa aondoke. Lakini akishajua huyu mtu anaandika, alafu ikatokea anamuuliza umesema nini hapo, unaweza ukarudia tena hicho kitu. Akishasikia unatumia maneno ya namna hiyo, huyu jamaa anakuwa makini kuliko ulivyofikiria. Kwa nini? Anajua unasikiliza. Na kwa Mungu ndivyo ilivyo.
Akiona una desturi hiyo, akizungumza unasikiliza, unaandika, unampa Mungu nafasi ya kuongea zaidi, ya kuongea zaidi. Atakuongelesha mpaka utashangaa. Na ndio tunataka kuwajengea watu mazingira ya kujifunza habari za Mungu. Watu ambao hawakupata nafasi kwa sababu moja au nyingine ya kufundishwa na hao watu ambao ni wasomi wamebobea katika maeneo hayo. Mungu ametuletea nafasi ili sasa waweze kusoma na kuelewa. Na kwenda kumalizia, nitakuwa nimalize na dakika 45. Lakini mstari wa Timotheo 4:13, Timotheo wa pili 4:13, na ndio mstari wangu wa mwisho kwa siku ya leo. Paulo anasema kwamba lile joho nililoliacha kwa Karpo huko Troa, ujapo ulilete, na vile vitabu, hasa vile vya ngozi. Paulo na Luka wameandika almost robo tatu ya Agano Jipya, kwa sababu Injili ya Luka na Injili ya Matendo na Matendo ya Mitume, hizo zote ameandika Luka. Kitabu cha Matendo ya Mitume peke yake, maneno yaliyoko pale kutoka Matendo 1 mpaka Matendo 28 ni mengi kuliko ambayo ameandika Paulo. Basically ukiweka hizo nani mbili, Luka na Matendo, samahani, Luka na Matendo, ukiweka hizo mbili, hivyo vitabu viwili vina maandishi mengi kuliko nyaraka zote za Paulo ambazo ni nyaraka 13. Paulo ameandika nyaraka 13. Kitabu cha Luka na kitabu cha Matendo imeandikwa na Luka. Nyaraka 13 imeandikwa na Paulo. Hawa watu wawili kilichowasaidia sana na Mungu akazungumza nao sana ni kwa sababu walikuwa na desturi ya kupenda kusoma na desturi ya kupenda kuandika. Mungu akajifunua zaidi. Luka alikuwa ni msomi, yeye alikuwa ni daktari wa wanadamu, kwa ni msomi katika eneo hilo. Huyu Paulo amebobea kwenye mambo ya sheria na amejifunza chini ya Gamaliel, lakini walikuwa ni wasomi wazuri. Ukija kusoma habari ya mtu mwingine, sitamtaja hapa, sitasoma habari yake, ni Apollo, ambaye naye unajua alikuwa ni msomi mkubwa kutoka Alexandria, Misri. Hawa watu wameweza kucheza na Agano Jipya vizuri sana, lakini kilichowasaidia ni kwamba walikuwa wanapenda kusoma, wanapenda kufanya utafiti na wanapenda kuandika. Wapendwa, nataka niwatie moyo. Mungu ametuletea chuo cha Biblia, chuo ambacho kinafundishwa na watu ambao wana elimu ya juu kabisa kwenye maeneo hayo. Na hii ni mlango mkubwa ambao Mungu ametuletea ili tuweze kumjua yeye. Kwa sababu ametuona tunampenda, ametuona tunamtumikia, lakini ameona tunahitaji kujiimarisha zaidi. Kwa hiyo niwatie moyo, kitabu ni kitu muhimu ukitaka kujua habari za Mungu zaidi. Mungu atubariki sana, na nirudishe kipindi kwa mtumishi wa Mungu Jerry.
Amen, amen, amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa kanisa hili la Umoja, Pastor Absalom Nasuwa, kwa somo zuri sana la kusisimua. Kichwa cha habari kwa wale ambao tumeingia kwa kuchelewa ni Mkristo na Kitabu. Mkristo na Kitabu ndio title ya siku ya leo. Vile unaweza kusema Mkristo na Biblia, depends on how you understand it. Ni somo ambalo alikuwa amelianza Jumapili iliyopita, nikisema kulianza kwa sababu alikuwa ameleta kama mahubiri siku ya Jumapili, na kama unavyofahamu basi, kipindi kile cha Jumapili wakati wa ibada na vile vile hata siku aliyopata nafasi Jumanne katika prayer line, huwa anakuwa katika mode ya kuhubiri. Tunapopata nafasi ya kuwa naye katika kipindi hiki cha Bible Study, vitu viwili vinatokea. Cha kwanza, sasa anakuwa anafundisha kiufundishaji, kiwalimu.
Kwa sababu anafahamu kwamba jambo la pili tutapata nafasi aidha ya kumuuliza maswali ama kuchangia katika yale ambayo tumeweza kuyasikia. Kwa hiyo Mkristo na Biblia ama Mkristo na Kitabu ndio title yetu ya siku ya leo. Tunakushukuru sana mchungaji, na kama kawaida ya Bible Study, basi huwa tunapata nafasi hiyo ya kuuliza maswali ama kuchangia. Naomba angalia simu yako kwa hivi sasa ipo katika mute, utabonyeza alama ya nyota nambari 6, yani star 6 mara moja tu, itakuwa simu yako itakuwa hewani. Jitambulishe kwa jina la kwanza na pale ulipo. Swali lako tafadhali ni ya dakika 2, anayejibu ama kuchangia atapata nafasi kwa dakika 3. Karibuni.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu, nafikiri dada Messi huyu sauti.
Amina, amina. Asante kaka Jerry, kwa sababu umetuambia ukiwa na swali subiri, na mimi ninalo.
Amen.
Amina, amina. Asante, nashukuru sana, asante sana kwa mafundisho baba mchungaji.
Naam.
Mungu akubariki sana. Asante kama neno linavyotuambia kwamba kujua kusoma kitabu, kulijua neno, inaweza kusema kwamba kulijua neno ambalo ndio Biblia, neno la Mungu. Nafikiri katika mafundisho ya mchungaji akatufundisha kwamba ukilijua neno unakuwa umemjua Mungu in and out. Lakini nikiangalia katika Biblia inatuambia kwamba katika ile Isaya, naweza kusema katika ile Isaya, ngoja nifungue katika ile Isaya 40 mstari wa 28 nasema, je, ukujua ukusikia yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala achoki, akili zake hazichunguziki. Kwa hiyo nikiangalia kwamba kama neno ni Mungu, na Mungu tumeshaambiwa katika Biblia kwamba achunguziki, na hata pia katika Isaya nafikiri 55 anasema kwamba inatuambia kwamba njia zake sio sana njia zetu na mawazo yake sio kama mawazo yetu. Ni kwamba ni Mungu ambaye achunguziki. Unaweza kufikiri kwamba unamjua Mungu in and out, lakini kwa kama Biblia ilivyotuambia sivyo hivyo, kwa sababu tuko hapa kujifunza, labda kuweza kujua. Naweza nikatoa mfano katika kile kitabu cha Yohana, pale ambapo Lazaro alipokuwa akiumwa, wakamtumia ujumbe Yesu kwamba Lazaro anaumwa, ili haje kumponya, kwa sababu akili zao kijua kwamba Yesu anaponya. Lakini Mungu, kwa sababu Yesu alikuwa na mambo mengine, akafaja akaja baadaye, walipomwona anakuja akamwambia kwamba amekufa siku 4 ameshaoza, lakini hawakujua kwamba Mungu si tu kwa kuponya, ni anafufua pia. Kwa hiyo akaita Lazaro akatoka. Kwa hiyo kwa mifano hiyo naweza kusema kwamba Mungu wetu hatuwezi tukamjua in and out, kwa sababu yeye ni Mungu, yeye ni yote, mwanzo mwisho na yote. Kwa hiyo hatuwezi tukamjua in and out kwa akili zangu, kwa sababu tukojifunza kwamba ni Mungu ambaye anatenda maajabu na anatenda miujiza. Labda kwa sababu tuko katika kujifunza kuweza kuelewa hilo, kwamba naposema kwamba ukilijua neno unakuwa umemjua Mungu in and out, na maneno ya Mungu yanatuambia kwamba ni Mungu asiyechunguzika, na Mungu anatuambia kwamba njia zake sasa na njia zetu, na kama huo mfano niliotoa kwamba walimjua kwamba ni Mungu anayeponya, hawakujua kwamba anafufua pia. Hata kama mtu amekufa kwa siku 4 ameoza, bado anaweza akafufuliwa. Kwa hiyo labda hapo kuweza kuchangia kidogo. Amen.
Amen, amen. Sana sana dadangu Messi Lazaro, kwa changizo zuri kabisa hilo. Ulipokuwa unazungumza nami kujaribisha kuisoma tena kile kitabu ambacho umetuandikia cha Isaya 40:28. Hakika ni baadhi ya ile mistari ambayo kama haijaendana na somo kama la leo, unaweza ukatoka na maana tofauti, lakini kama umeweza kutafsiri ama umeweza kutupa feedback yako, hakika Mungu hatuwezi kusema kama tunamfahamu kwa maana ya kutabirika, lakini tunaweza tukamfahamu kama Baba. Kwa kweli ni somo zuri sana. Nakushukuru sana dada yangu kwa changizo hilo. Naam, tuendelee. Karibu mtu mwingine.
Ila hapo sasa swali limejibiwa au limekuwaje? Sijaelewa kidogo hapo.
Nilivyomwelewa alikuwa anatoa changizo, unless kama mimi nimekwenda fyongo hapo dada Messi.
Hapana, sio changizo, ilikuwa ni swali kwamba katika mafundisho ya baba mchungaji alisema kwamba unapolijua neno na kulifanya neno unakuwa umemjua Mungu in and out.
Aha.
Kwa hiyo na maneno ya Mungu yanasema kwamba Mungu hachunguziki, it means we cannot not know him in and out. Nikatoa mfano wa Martha na Mariamu Wanafikiri wanamjua Mungu kwamba ni Mungu mponyaji, Lazaro alivyokuwa akiumwa, lakini alikuja kuwashangaza kwamba si mponyaji, hata kama amekufa na ameoza kwa siku 4 bado anaweza kutoka na kutembea. Kwa hiyo it means hatuwezi tukamchunguza Mungu au hatuwezi tukamjua Mungu in and out, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye hachunguziki. That's my point. Kwa hiyo labda nilikuwa nataka mchungaji aweze kutueleza pale alivyosema kwamba unapokuwa umelijua neno unakuwa umemjua Mungu in and out.
Okay. Got it now. Okay, asante sana. Naam, mchungaji karibu.
Labda tukaribisha kama kuna mtu anaweza akachangia kwenye hilo jibu kabla sijaja kutoa la kwangu. Kama kuna mtu ambaye anaweza akajibu au akajibu hilo swali.
Amen. Naam, tuendelee. Angalia simu yako, bonyeza alama nyota nambari 6 itakutoa katika mute. Utapata nafasi ya kwanza kujaribisha kujibu swali kutoka kwa dada Messi hapo. Mtu yoyote karibu. Alama ya nyota nambari 6, star 6. Kanaona taa zangu hazichezi chezi hapa. Kwa labda nikukaribishe mchungaji. Naona kama swali limetupiga kidogo hivi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Safi sana.
Amen, amen, amen. Kutoka Tanzania, karibu.
Asante sana kaka Jerry, namshukuru Mungu sana kwa somo la leo kwa baba mchungaji, japo nilichelewa kuingia, lakini nataka kujaribu kidogo kujibu swali la dada Mese. Biblia inapoongea kwamba Mungu hachunguziki na mfano ulioutoa wa Lazaro, ninaomba niongee kwa upande mbili. Tunapojua kwamba Mungu miujiza yake au matendo yake ni matendo ambayo hayafanani na yale sisi tunavyofikiria. Tukitumia huo huo mfano wa Lazaro, aliwaambia wanafunzi wake, twendeni, rafiki yetu amelala. Nafurahi sikuwepo huko. Lakini alipofika, hata anapoongea na akina Mariamu, anaambia, sikukwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Maanake aliwaambia kwamba yeye ni Mungu ambaye si wa mazoea. Ni Mungu ambaye anaweza kufanya jambo lolote kwa wakati wowote kwa saa yoyote. Kwa hapo alijidhihirisha kama Mungu kwamba Yesu ye anaponya, anafufua, anaokoa, anasamehe, anatakasa. Kwa hiyo alipofika pale alidhihirisha ukuu wake kwa njia ya kumfufua Lazaro, na watu wakagundua kwamba huyu ni Mungu yule ambaye hatuwezi tukamzoea. Baba mchungaji ameeleza vizuri kwamba ukilijua neno utamjua Mungu. Maana yake ni nini? Kwamba Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Maanake unapokaa ndani ya neno unaujua ukuu wa Mungu, unayajua mapenzi ya Mungu. Mungu anajidhihirisha kwako kama Mungu jinsi alivyo. Unatambua ukuu wake, unatambua miujiza yake, unatambua mambo yake, unajua na yeye anakuwa rafiki yako, anajidhihirisha kwako kama Mungu. Wakati Mungu inaposema kwamba achunguziki, ni pale kwenye matendo yake, kwenye mambo yake anavyoweza kuyafanya kuliko sisi tusipozania. Naweza nikatumia mfano huu. Alipokuwa anamponya vipofu, aliwaponya vipofu wawili kwa jinsi tofauti. Au alivyoponya viwete, aliwaponya kwa jinsi tofauti. Alifika mahali pengine anamwambia unataka nikufanyie nini? Mahali pengine alimpaka tu matope kwenye macho, akamwambia nenda kanawe kwenye mto Siloamu.
Wakati mwingine alimwambia nenda kajidhihirishe kwa makuhani. Alipokuwa anaenda alitakasika, walitakasika. Akarudi mmoja kutoa ushuhuda. Ni kumshukuru Yesu. Ninachotamani kusema, neno kuchunguzika ni yale matendo ya Mungu makuu, ni ile miujiza ya Mungu mikuu, ni yale mambo Mungu ambayo anayafanya, ayafanyi kama sisi tulivyozoea. Ninataka kumaanisha si kwa experience, yaani kwamba tunazoea. Naomba nimtolee kakaangu Jerry, tunazoea kaka Jerry anavaa suti fulani, kwa hiyo atakuja na ile suti yake. Au tumemzoea Gloria, kuanza kwake anaanza kwa jinsi hii, kwa hiyo tukijiona jinsi hii tutajua huyu ni Gloria anakuja. Mungu si wa aina hiyo. Yeye Mungu chanzo chake, mambo yake ni kama apendavyo kutenda, na ndio maana Yesu miujiza yake aliitenda kwa njia tofauti sana. Hata hapo hapo ulipomtolea mfano, hakuanza kuomba Baba, kwa jina la Yesu ninaomba umfufue Lazaro. Alisema neno moja, Mungu ninakushukuru kwa sababu unanisikia siku zote. Lazaro akatoka kaburini kwa njia ya kushukuru. Kwa hiyo ndipo tunaposema achunguziki, matendo yake ni makuu, miujiza yake ni ya tofauti, anatenda kama apendavyo. Nimejaribu kwa njia hiyo, sijui kama kuna mwingine anaweza kusaidia zaidi. Asanteni.
Amen, amen, amen. Sana sana mtumishi wa Mungu Mwalimu Glory Shaw kutoka pale Arusha, Tanzania, akijaribu kama alivyosema. Kama mchungaji hajaja, nikaribishe mtu mwingine. Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6. Tukusikie. Alama ya nyota nambari 6, yani *6, ubonyeza mara moja, itakutoa katika mute. Okay. Mchungaji, karibu.
Amen. Kwanza ni mshukuru sana mtumishi wa Mungu Dada Glory kwa jinsi ambavyo amelijibu hilo swali, amelijibu vizuri na nitaongezea hapo. Ukisoma Biblia, Dada Mesa amekoti vizuri kutoka kwa Nabii Isaya jinsi ambavyo alikuwa amezungumza, lakini kumbuka maandiko anatuambia katika kitabu cha Waebrania, soma Waebrania 1:1-3, anasema nyakati za nyuma Mungu alizungumza na sisi kupitia manabii na kupitia watu wengine, lakini nyakati tulizonazo anazungumza na sisi kupitia Yesu. Soma Ibrania 1:1-3. Na Yesu ukisoma habari yake yote, kila mahala ambapo amesema siwaiti tena nyie watumwa, nyie ni ndugu, kwa sababu mnajua kila kitu ambacho ninakifanya, ni marafiki. Ile position yetu ambayo tulikuwa tunayo kama watumwa, kama ile ilishahamishwa kabisa. Sasa hivi tuko kwenye position ambayo tunaitwa ndugu, tunaitwa wana, tunaitwa rafiki wa Yesu. Na ndani ya Yesu sasa hakuna kitu chochote ambacho kimefichwa. Ndio maana alisema kwamba mtaweka mikono yenu juu ya wagonjwa watapata afya njema. Sasa wewe usipoweka mkono juu ya mgonjwa, sio kwamba Yesu hataki kufanya kitu, lakini wewe hujaweka mikono juu ya wagonjwa. Amesema mtaweka mikono juu ya wafu watafufuka. Usipoweka mikono ni wewe hujaweka, lakini amekwambia ukiweka watafufuka. Ni yeye ambaye amesema nimewatumia Roho Mtakatifu. Yeye Roho Mtakatifu atawafundisha kwenye kila kitu ambacho mtakifanya. Na yeye Roho Mtakatifu atazungumza kwa shauri lake. Kila atachosema Roho Mtakatifu amekisikia kutoka kwangu, na kila ambacho amesikia kutoka kwangu mimi nimesikia kutoka kwa Baba. Kwa hiyo Roho Mtakatifu huyo akatuachia. Soma Yohana 14 mstari wa Yohana 14, of course karibu mlango mzima unazungumzia hivyo. Nakwenda kwa Baba, lakini sitawacha yatima, nitawatumia Roho Mtakatifu. Yule Roho Mtakatifu ni Mungu kweli.
Yaani ukisoma habari za Mungu na ukamruhusu Roho Mtakatifu akae ndani yako, maana yake una Mungu ndani yako, Mungu Roho Mtakatifu ambaye anakuelekeza, anakuonyesha wapi utakanyaga, wapi utakanyaga, wapi utakwenda, wapi utakwenda. Sasa yale mambo yote ambayo yalikuwa nyakati za manabii yalikuwa kama ni kificho, kwetu sio kificho, ni sisi wenyewe hatujalisoma neno tukaliamini tukaliingiza kwenye kazi. Lakini tukilisoma neno tukaliamini tukaliingiza kwenye matendo, tutaona impact yake kwenye jamii. Sasa ukisoma Kumbukumbu 29:29, of course Biblia inasema mambo yaliyo wazi, yaliyo asiri ni kwa ajili yangu, yaliyo wazi ni kwa ajili yenu na watoto wenu na vitu vingine. Lakini ni maneno ambayo Mungu alikuwa anazungumza na wana wa Israeli wakiwa jangwani hapo kwenye Kumbukumbu. Inakuja kubadilika historia nzima ya safari ya Mkristo tunapokuja kwenye Agano Jipya. Ndio safari nzima inabadilika pale. Ndio Mungu anasema nilizungumza kupitia manabii na watu wengine, lakini sasa hivi nazungumzia kupitia Yesu. Na kupitia kwa Yesu sasa ndio tunaona kila kitu, ahadi zote, nini tunaweza tukafanya, nini hatuwezi kufanya, ile opportunity ya kuingia patakatifu patakatifu ambayo tulikuwa hatuna kule nyuma, sasa hivi tunaingia moja kwa moja patakatifu patakatifu. Kwa hiyo ni sisi wenyewe kumjua Mungu, kama nilivyosema, ukimjua Mungu then utakuwa na access kubwa kwenye mambo ya Mungu. Hiyo point nilikuwa nimesisitiza sana. The more unajua habari za Mungu, the more unaweza ku access kwenye mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Wow. Amen, amen, amen. Sana sana Mchungaji Absalom Nasuwa kwa jibu zuri kabisa hilo, kama ulivyosema ukichangia pale pokuwa ameanza mtumishi wa Mungu dada Glory Shaw kutoka pale Arusha. Sasa naomba nirudi kwa muuliza swali dada Mercy Lazaro kutoka pale Connecticut. Tuko pamoja?
Amina, tuko pamoja. Nachoelewa kwamba unakuwa umemjua Mungu lakini hujamjua in and out. Unakuwa umemjua kwa sababu kuna tofauti ya kumjua Mungu na kumjua in and out. Kwa hiyo najua unakuwa umemjua Mungu lakini hujajua out, kwa sababu Mungu ninavyoelewa kwamba ana njia nyingi, ana miujiza mingi, ana mambo mengi. Haijalishi kwamba ni kwa miujiza au haijalishi kwamba katika neno, ni kwamba umemjua Mungu kiasi, kwa sababu tunamjua Mungu in stages. Kila mtu ana utofauti wa kumjua Mungu. Kwa hiyo naweza kusema namjua Mungu kwa kiasi changu mimi, lakini sijamjua out, kwa sababu Mungu ni Mungu wa tofauti. Kwa hiyo kama mchungaji alivyoeleza kwamba unapofanya hivyo unakuwa umemjua Mungu, hapo ninaelewa. Lakini ukisema kwamba umemjua Mungu in and out, that's different. Ukisema katika hiyo sentence, that's my point is. Amen.
Amen, amen, amen. Na umeweza kweli kuiphrase vizuri na kuisimamia. Nafikiri ni kitu ambacho kitakuwa kina mjadala going forward. Bado tuna mengi mengi kabisa ya kujifunza. Nakushukuru sana dada Mercy Lazaro. Naweza nikasema swali la pekee kwa siku ya leo kwa sababu ya muda. Nakushukuru sana kwa swali hilo. Nimshukuru vile mtumishi wa Mungu dada Glory Shaw katika jibu lake zuri kabisa hilo. Aligusia kwa Lazaro alifufuliwa. Nafikiri not related to Mercy wetu wa Connecticut, lakini pamoja Kikristo pamoja na mchungaji Nasuwa katika jibu lake. Naam. Basi naomba nitie nukta kwa siku ya leo, nikimshukuru tena mtumishi wa Mungu mchungaji Absalom Nasuwa kwa kuweza kutufundisha leo. Kama nilivyosema hapo awali, alikuwa ni backup kwa wale ambao tuliingia kwa kuchelewa. Kila kipindi huwa tunakuwa tuna mtu ambaye yuko standby, na kwa sababu mtumishi wa Mungu mchungaji Lawrence Nyabenda ambaye yuko safarini kwa siku ya leo, yuko Israel, hakuweza kuwa nasi jioni hii kwa sababu ya za kimitambo. Mtu ambaye alikuwa ameandaliwa, ambaye kwa this time alikuwa na mchungaji Nasuwa, aliweza kuhewani na ameweza kutufundisha vizuri kabisa somo hilo la Mkristo na vitabu. Namkaribisha sana kwa mara ya mwisho kwa hivi sasa, atatoa komenti zake za mwisho na kutuweza kuturisha kipindi chetu kwa sala ya jioni. Karibu sana mchungaji Nasuwa.
Amen, amen. Labda niongezee tu kitu kidogo kwa dada Mese. Tunapozungumzia kumjua Mungu in and out, Sio kwamba ni kitu ambacho ni labda ni kikubwa sana. Ni kama vile tu mimi na mke wangu mama mchungaji. Mama mchungaji ananijua mimi, tunalala naye pamoja, lakini kile ambacho nafikiria moyoni mwangu exactly kila akijui, japokuwa tuko mahali pamoja, tunaweza tukawa tunakula pamoja, tunatembea pamoja, lakini kuna level ambayo ananijua na mimi kuna level ambayo namjua. Lakini general yeye anajua mimi nampenda na anajua vitu vyote vile ambavyo napaswa kumfanyia yeye kama mke namfanyia. Kadhalika mtoto yeye aweza akakujua in and out, na wewe uweze ukamjua pia mtoto wako in and out, lakini kuna vile vitu vya msingi ambavyo unajua mama ananipenda, mama ananijali, hakuna kitu ambacho ni muhimu kwangu ambacho mama anaweza akakificha na ni muhimu kwangu. Lakini kujua exactly mama sasa anataka kufanya nini, anafikiria nini, anataka kutupa jalalani, hiyo unakuwa huna, kwa sababu hiyo sasa ni kitu cha ndani. Lakini kwa vile vitu ambavyo ni muhimu kwetu, Mungu anajifunua kwetu. Sasa haina maana kwamba anajifunua kila kitu, kwa sababu hata mzazi au rafiki hawezi akajifunua kwa kila kitu, labda kwa 100%. Labda niweke kitu hicho hapo vizuri ili tuweze kukaa pamoja. Basi baada ya hapo niende kutoa baraka za mwisho, lakini tukumbuke kesho ni siku yetu ya ibada. Tutakuwa na ibada kubwa, na ningependa ukaribishe watu, usikae kimya, karibisha watu kwenye siku yetu kubwa na kihistoria, siku ambayo tunakwenda kuanzisha chuo chetu cha Biblia. Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini, zimepitiwa na kuhakikishwa, awalinde na watunze na wafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.